Rais wa Urusi Vladimir Putin amewasili katika Umoja wa Falme za Kiarabu leo kwa ziara fupi katika eneo hilo la Ghuba. Shirika la habari la umoja huo wa Falme za Kiarabu WAM limetangaza kupitia mtandao wa kijamii wa X ambao awali ulijulikana kama Twitter kwamba Putin alialikwa nchini humo na kiongozi wa umoja huo Mohammed bin Zayed. Tatu Karema na mengi zaidi.
Wakati wa mkutano na kiongozi huyo wa Umoja wa Falme za Kiarabu hii leo, Putin amesema kuwa uhusiano kati ya Urusi na umoja huo uko katika kiwango cha juu ambacho hakijawahi kushuhudiwa. Putin alisifu uhusiano baina ya nchi hizo mbili na kuutaja kuwa kipekee kihistoria, na wakati huo huo kumwalika Zayed kuhudhuria mkutano wa kilele wa kundi la mataifa yanayoinukia kiuchumi la BRICS mwakani huko Kazan. Haya ni kulingana na habari za Urusi. Kwa upande wake, Zayed amesema
هي أكبر شريك تجاري خليجي لروسيا وأكبر مستثمر عربي فيها.
Umoja wa Falme za Kiarabu UAE ni mshirika mkubwa zaidi wa kibiashara wa Urusi katika Ghuba na mwekezaji wake mkubwa wa Kiarabu.
يسعدنا أن نواصل معكم تعزيز هذه العلاقات وتوسيع مجالات التعاون في مزيد من النمو والتطور خلال الفترة المقبلة، خاصة سيدي في المجالات ذات الأولوية بالنسبة للتنمية، وفي مقدمتها الابتكار والطاقة والبنية التحتية والتكنولوجيا الحديثة وغيرها.
Tunafurahi kuendelea kufanya kazi nanyi katika kuimarisha mahusiano haya na kupanua maeneo ya ushirikiano kuelekea ukuaji zaidi na maendeleo katika kipindi kijacho, hasa katika maeneo ya kipaumbele ya maendeleo zaidi: uvumbuzi, nishati, miundombinu na teknolojia mpya.
Vyombo vya habari vya Urusi vimeripoti kuwa vita vya Mashariki ya Kati na Ukraine pia vilizungumziwa. Umoja wa Falme za Kiarabu ni mwenyeji wa mkutano wa mazingira unaojadili mabadiliko ya tabia nchi COP 28, lakini ikulu ya Kremlin haijabainisha iwapo Putin atahudhuria hafla zozote zinazohusiana na mkutano huo. Baadaye Putin atafanya ziara nchini Saudi Arabia, ambapo pia atafanya mazungumzo na mwanamfalme Mohammed bin Salman kuhusu mafuta, shirika la mataifa wanachama 13 yanayosafirisha petroli OPEC na mizozo katika Mashariki ya Kati na Ukraine. Kulingana na shirika la habari la Urusi TASS, mara ya mwisho Putin kufanya ziara katika nchi za Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu ni mwaka 2019. Rais huyo wa Urusi hajafanya ziara nyingi nje ya nchi tangu kuagiza uvamizi kamili nchini Ukraine. Tangu mwezi Machi, Putin amekuwa akisakwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC ambayo imemshutumu kwa kuwateka nyara watoto wa Kiukreni na kuwapeleka Urusi wakati wa vita. Putin hakuhudhuria mkutano wa BRICS nchini Afrika Kusini mnamo mwezi Agosti kuepuka kizaazaa cha kisiasa na pia kukosa kuhudhuria mkutano wa kilele wa G20 mwezi Septemba. Lakini Umoja wa Falme za Kiarabu na pia Saudi Arabia zimetia saini mkataba wa uanzilishi wa ICC, hii ikiwa na maana kwamba hazitalazimika kumkamata.